Enzi. Yaani unajua ni kitu ambacho nakatamani kupata experience ya ufanyikaji wa hii kazi. Kwanza kuna ukweli wowote mkubwa, kuna mapenzi ulitoa afu bibi akashindwa kuyaenzi?
Yeah, that was long time ago. Hiyo ni long time ago, sijui ni miaka mingapi.
Oh yeah.
Yeah, experience, na ndio maana unaona hii nyimbo inaishi na inapendwa sana na watu wengi na inaendelea kuwepo kwa sababu experience yake inakuwa shared na a lot of men.
Of course.
Wanaume wengi sana wana share experience hiyo. Kwa hiyo ni story ya zamani, saizi I'm okay. I'm good with Mama Sean.
Oh yes.
Yeah.
Big shout out kwa Mama Sean. Mama Sean mtu wa maana sana. Sema kitu gani hasa ambacho hatukijui ambacho kilitokea wakati wa ufanyikaji wa hii kazi?
Wakati kazi inafanyika miaka 3, kama miaka 3 nyuma hivi, nilipitia situation ya turbulence kwenye experience ya haya mambo, mapenzi.
Mapenzi.
Kwa hiyo ikawa imekaa inasumbua mpaka nilivyoshusha pumzi hapa naona I became okay, nikawa okay.
That's so good.
Yeah.
That is so good. Yo, tunaye Jongwe, tunaye Sugu, tunaye Taita, tunaye Mr. Two, tunaye Joseph Mbilinyi. Ni kati ya majina yote hayo, lipi ambalo unalikubali sana?
Yote kwa sababu kila jina lina kazi yake na linafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo yote yako poa tu.
All right.
Na nawaambia watu wengi, mimi najivunia sana kuwa kati ya wasanii, watu maarufu ambao kila jina akibadilisha linaondoka, watu wana support.
Linaondoka.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba grip bado ipo kwenye streets.
Wanasema nalo. Wapi umewini hapo? For real, for real, for real.
Yeah.
Natamani kufahamu njia ambazo unazitumia kuhakikisha majina yote yanaenda, kwa sababu ni kweli na yote yanakumbukwa. Yaani huwezi ukasema Sugu ukasahau kutaja Taita, huwezi ukasema Mr. Two ukasahau kusema Jongwe, alafu tunaenda mbali zaidi mpaka Joseph Mbilinyi.
Yep. La passport.
Ni nini ambacho kipo ambacho wewe unacho kinasababisha majina yako yote yanakuwa catchable kama hivi?
No, nafikiri hiyo inatokana na longevity, uwepo wa muda mrefu, na kuendelea kubaki pale kwenye level ambayo watu wanajua kwamba mtu mzima bado yupo no matter what.
Pale juu.
Watu wanakuja, watu wanaenda, lakini mtu mzima bado yupo, na ili utamaduni uwe strong unahitaji hivyo. Hakuna kijiji bila wazee.
Ah, kabisa. Ah, kabisa. Kijiji lazima wazee.
Hakuna kijiji bila wazee. Kwa hiyo hapa Bongo unanikuta mimi nipo, ukienda Mtoni kule unawakuta kina Dr. Dre, kina Jay-Z bado wana maintain, wako wanakimbizana na Sixta huko.
Oh yeah.
Yeah, hakuna kijiji bila wazee. Yeah.
Safi. Kwa kuwa bado upo na tulisema ni msanii ambaye ulikuwepo, upo na bado upo na utaendelea kuwepo kwenye Garagasha na Asnas. Kuna mstari unasema kuna kitu ambacho ulikizungumza mule kwamba una ndoto ya kuwa rais. Ile ndoto bado ipo?
Sijasema nina ndoto, nilisema tu nyinyi endeleeni kudharau kila ninachosema mzaa mzaa, mara mnaweza mkashtuka nishapinduka magogoni.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, it is what it is, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwa nilikotoka na nilipofika naamini kwamba as long as I live, chochote hakuna limit. Me I can be anything huko mbele ambacho kinawezekana au kinaweza kuwezeshwa na support ya binadamu, na ndio maana na maintain sana my status, najitahidi sana kuishi na watu vizuri, najitahidi sana kuwa poa.
Oh yeah.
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 So ni wazi kwamba unaweza, bado unaamini unaweza ukawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku za mbeleni.
Of course I can be, why not? Tena mtaenjoy sana nyinyi.
Kivipi?
Ukiwa rais.
Ukishakuwa rais sisi wazee wa kudebelesha tutapata nini?
Mtaenjoy sana nyinyi. Si, kwanza tutahakikisha kwamba nchi inakuwa poa, uchumi, amani, hamna mambo ya kutekana tekana, sijui yani peace, peace, peace. Kukisha kuwa na peace, everybody anafanya shughuli zake kwa utashi alompa Mwenyezi Mungu.
Speaking of kuongea na watu vizuri, kwa sababu umezungumzia support ya watu na nini hapa, natamani kugusia kitu hiki mapema kabisa mwanzoni mwa interview yetu. Kwako wewe utani una maana gani?
Utani.
Matani, utani.
Utani is okay, jokes. Mimi mwenyewe pia napenda kutaniana watu wanaozungukana nao, hata watu wangu tunataniana sana. Ni kwamba tu unatakiwa uwe na, lazima uwe na limit.
Ehe.
Ehe, unataniana na nani? Mmezoeana kiasi gani? How far you can go? Usije ukaleta utani ambao una embarrass.
Of course.
Yeah, na vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo utani is okay, lakini lazima uwe na mipaka.
Okay.
Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu labda awe godmother ndo nikawaza, kwani utani wao hawa mipaka yao iko wapi? Kwani ule ulikuwa ni utani ama
Ule sio utani, that's some serious message.
Kwa maana ya
Tale ni godmother?
Yeah, if he can't, if he want to. Yani Godfather imejaa. Kwa hiyo kama anataka nafasi, kama anataka, he can take that.
Hicho ndio nilichosema. Kama anataka position, only Godmother ndio nafasi imebaki, lakini Godfathers tupo.
Imejazwa na nani na nani Godfather mpaka Tale tunamtoa kwenye Godfather?
Sasa do the math. Sasa mimi nije hapa tena nianze kukufundisha wewe historia wakati wewe ndio unatakiwa udig vitu alafu waelimishe wasikilizaji wako.
Si ndio niko kudig na wewe hapa.
Unaona sio? Tuko wengi sana. Tuko wengi sana.
Kuna watu wameichukulia hiyo kauli kama disrespect dhidi ya Tale Jongwe. Na nikasema nikikaa na wewe kwa sababu wewe ni mwepesi sana wa kuelezea vitu vigumu kwenye fikra za watu, unaweza ukaidadavua hii ili watu waelewe vizuri.
Watu gani sasa? Mimi sijapata hiyo opinion, labda kama wewe ndio unaniambia, lakini mimi sijapata hiyo opinion.
Kwa mfano
Opinion niliyoiona mimi sana kwenye mitandao ni kwamba watu they think yeah, he's not Godfather kwa sababu Godfathers wapo.
tulikuwa na jamaa yako King Kiboya wiki iliyopita hapa.
Ndio.
Tukamuuliza kuhusiana na mtazamo wake dhidi ya kauli yako hii, akasema wale watu wanataniana, lakini kama iko serious kuna namna mkubwa amemdisrespect Tale.
Siwezi kudiscuss sasa kauli ya Kiboya, ungetaka explanation zaidi kutoka kwake. Yeah.
Nice. Sema nimependa kusema ulivyosema kwamba utani una mipaka na umedeclare kwamba ule haukuwa utani kwenye Godfather umejaa, labda achukue hiyo.
Yep. No, wewe uko utani, ule uko utani.
Labda achukue hiyo. Of course.
That's very serious. Huwezi kuleta utani na maisha ya watu. Hii game tulikoitoa tunajua na ilipofika tunajua.
Of course.
Kwa hiyo ndo maana tunakuwa sometime tuna rise. Always watu tuna lay back, tunakaa nyuma, tunaacha watu wafanye vitu vyao.
Yes.
Mi wewe sio mtu ambaye unanisikia hata na criticize nyimbo ya nani mbaya, sijui nani hajui kuchana, sijui nani. Mi I'm not into that. Najua kwamba tuliingia kwenye hii game kupambana, tukaona kwamba ina talent, tuna talent na tuna support ya watu.
Oh yeah.
Tukasema kama tuna support ya watu, we must eat. Lazima tule kutokana na hii support ya watu, kwa sababu people are ready to support us mpaka financially na nini na vitu kama hivyo.
Dear.
Kwa hiyo tukaenda nayo mpaka imefika hapa. Inaleta maisha kwa watu.
Sure.
Kwa hiyo inapofikia kuitetea kwa lugha hiyo hiyo ya hip hop, kuna kwa gamna utani na no apology.
Kimisingi na hata ile ya kwamba watu milioni 2 imetoka na nini, ile pia ni kauli ambayo kuna watu walisi mbona kama anawachoresha hawa jamaa.
Kwa cholesha, kwa sababu why? Kwa cholesha why? Why? Kwani ni siri? Kwani ni nini? Madawa yale eh? It happened. Kwa sababu sasa si watu mmetaka ni explain why sikushiriki.
Yeah.
Mlitaka niwadanganye. Nimewapa reason kwa nini sikushiriki. That was it.
It's cool, it's cool. It's cool.
Au mlitaka niwadanganye kwamba
Hakuna bwana, hakuna bwana.
Tulitaka ukweli, tulitaka ukweli. Speaking of, umegusia hapa kuto kujali diss na vitu vingine kama hivyo hapo. Wewe kama wewe huwa unapokeaje ama unapata feeling gani madogo ambapo wakianza kukuchallenge? Kwa sababu kuna sehemu nimekusikia kwenye moja ya kazi zako umewahi kusema ukinidiss sikujibu ila utapotea.
Yeah.
Ikatokea hiyo scenario madogo anakudiss, huwa unapata feeling gani?
Mimi naona wakinidisi kuna time sisikii kwa sababu I'm too high, niko huko juu.
Ah, yeah.
Unapaa sana.
Kwa hiyo kwa wakati wewe uko busy huko kuzungumzia hivyo, mimi niko kwenye conference call na CEO sijui wa wapi, sijui CEO wa nini Malaysia and stuff like that.
Yeah. Oh yeah.
Na matokeo ya
Ndio.
Calls zako.
hizo calls na conference, yani nikija kusikia kitu chako huku chini kinashindwa kufikia kule.
Kwa hiyo mkuu nakuelewa.
Ile fantasy. Unanielewa sio?
Mhm.
Kwa hiyo I thank God, alhamdulillah. Yeah.
Kwa upati feelings zozote.
No, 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 no.
Na uliposema
Sasa mkubwa ni nani ashaye kukudisi ukamzingatia?
Just don't touch me. Just don't touch me.
Ni nani ambaye ashaye kukudisi ukamzingatia kwa sababu uko busy sana?
Ndio maana nasema nyinyi mnaniambia mimi sisikii, ndio maana naambia hata ikitokea mtu pengine sisikii kwa sababu niko high, niko too far, niko huko juu na mambo mengine mazito ya msingi kama hivyo.
kama hivyo. Sasa
Kwa hiyo pengine anatokea huko mimi sisikii.
na uliposema atakaye kudiss utojaji lakini atapotea, ulikuwa unamaanisha nini?
Mziki unaweza ukaongelea wakati huu ukaongelea na future pia.
Oh yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo pengine atakayenidisi mwakani.
Hato survive. Atapotea tu kwenye industry.
All right. Hapo tubaki kwanza kwenye diss. Kwenye ile danger, comment za vijana wengi zinasema verse yako kama sio kali hivi.
Okay.
Au ndo na zenyewe hujasikia?
Kwa kweli sijasikia kwamba sio kali, sijasikia kwamba opinion yao ikoje.
Ila ndo wanasema hivyo.
It's okay. Mimi sijarap kwa ajili yao.
Me, I don't rap for them, eh? I rap for myself. Unaelewa, eh?
Oh yeah.
Kwa wewe unafikiri mimi saizi na nikiingia studio na rap ili iweje?
Ili iweje? Una rap ili iweje?
Ili nitafute likes, ili nitafute nini? Kwa hapa nilipo mimi nikiingia studio, first thing first for me. Second, kwa ma fan base. Fan base yangu ambayo ipo, ambayo inapokea anything.
Ndio.
Ehe, kwa wao ni package, mziki, harakati za biashara, nini, yani ni package ya vitu vingi ndo lidude lijongwe linakuwepo liko pale.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo it's a, you know what I mean? Sijui kama unanielewa ninachosema.
Mimi nakupata, nakupata.
Nakuelewa.
Sijui kama unanielewa ninachosema. Kwa hiyo wewe uko kokote uko uliko, una type kwamba verse sio kali. It's okay. I didn't rap for you. Sikurap kwa ajili yako.
Mkubwa, kwanza mimi hongera sana kwa namna ambavyo umekuwa ukisurvive, alafu uko na watu wale wale. Yaani Jongwe ni katika watu ambao siwezi kusimama nikasema amebadilisha click. Tangu naona unawasapoti wakina Afande Sele na watu wengine, bado naona uko nao hawa watu. Lakini kumekuwa kunatokea kama sintofahamu hivi kati yako na watu wako tena. Kwa mfano miaka ya nyuma kulikuwa kuna zile story kama kati yako na Afande Sele kama kulitokea kwaro hivi. Sijui kilitokea nini kwanza pale.
Sasa nyinyi mnataka vitu viwe explained kila siku au am keep records. Hayo masuala mengine kila siku tunayajibu, tunayajibu, tunayajibu. Eh? Nataka tujibu. Unataka nini kujua nini kuhusu?
Yani kuhusiana na Afande, kwa sababu kuna vijana wapya wanaingia kwenye industry wanakutana na hizo story, alafu huenda Jongwe hawamsikii sana. Mzee ni adimu sana kupatikana.
Yeah. Yeah.
So hizo record ndo tunazidi kuzichukua.
Nilishawaambia watu kwamba mimi na Afande hakukuwa na tatizo lolote zaidi ya tatizo la, tunasema tatizo la baba na mtoto.
Yeah.
Baba amezaa mtoto, amemsomesha mpaka masters au PhD, anaamini kwamba anatakiwa atoke huko akacheki 1212, lakini mtoto anasema bwana mimi sitoki, mimi nitabaki hapa ghetto la uani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo mfano kama huo, lakini no love, hakuna mapenzi, hakuna mapenzi, mapendo sio mapenzi, hakuna mapendo yaliyokuwa yamepotea.
Yeah.
Ehe, ilikuwa tu ni masuala ya kwamba unataka hivi, mimi sitaki, mimi nataka uende hivi.
Yeah.
Hivi sivyo nilivyokujenga, mimi nataka hivi. Na mpaka sasa hivi kuna time hata akicomment namwambia mzee, akicomment fresh nikimwambia anasema ya haya ndio ulionifundisha. Kwa hiyo yeah,
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado kuna vitu unamchunga chunga Afande. Ukiona kama anazingua unamweka sawa.
of course na yeye anajua hilo,
Na nikikumbuka
kwa sababu I wish him luck, kwa sababu katika watu ambao ukisema kwamba mfano halisi kabisa kwamba Sugu umefanya nini kwenye mziki, umemtengeneza nani, umemsaidia nani, ni Afande.
hiyo iko wazi.
Yeah, kwa hiyo siwezi kusononeka kwa vitu vidogo vidogo, lazima nihakikishe mpaka mwisho anakuwa sawa sawa. Mimi na play part yangu mpaka mwisho kuona yuko sawa sawa.
Jongwe ni mchizi wake Professor J zamani sana. Na wakati inatokea ile issue ya mfalme wa Rhymes Afande anashinda, kama palitokea maneno hivi kati ya sana sana nilimsikia Afande ile ya kijana alilala kujifunika shuka kwenye visigino na nini, zile punchlines zinaonekana kama zilimlenga Prof. Kipindi kile uliwezaje kuishi na wote wawili? Kwa sababu Afande hakuwa Afande huyu. Afande alikuwa akipita mtaani hapo kijiji kinamfuata nyuma. Prof akipita mtaani kijiji kinamfuata nyuma. Kaka mkubwa upo na unashuhudia kwamba sasa wanangu tayari kimeumana. Uliishi nao vipi kipindi kile?
Sasa si ndio hapo ndio ujue kwamba I was there, nilikuwa hapa juu ya nilikuwa ukishakuwa juu si una control tu hivyo vitu vidogo vidogo. No, ile ilikuwa ni game na ndio ilikuwa kukua kwa mziki. That was growing pain.
Ukiwa unamaanisha nini?
Maumivu ya kukua.
Maumivu ya kukua.
Maumivu ya kukua. Kwa hiyo kuna maumivu lakini ndio unakuwa sasa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inabidi uyavumilie ili ukue.
Alright. Vijana sasa hivi ukiwaangalia huwa wanavumilia maumivu ya kukua.
I don't know. I hope some of them. I don't know.
Alright.
Sina uhakika.
Nani ukimwona hivyo unasema huyu ana handle maumivu ya ukuaji wake. Kwa mbali hivyo hivyo ukipata time ukiwa unachungulia game unaona kabisa fulani ana handle hiyo pressure.
Kwa vijana wa sasa,
Kwa vijana wa sasa.
Kwa vijana wa sasa
ukweli kabisa, Diamond ana handle growing pain, Alikiba ana handle growing pain.
Okay. Okay.
Yeah, to name the few.
ni hao tu. I say. Ili uweze kuhandle glowing pain, nataka tuchukue shule kutoka kwako kwa sababu wewe you have been there na upo na unaendelea kuwepo na bado unapaa sana angani huko unatuchungulia hivi kila siku.
Kitu gani hasa ambacho vijana inabidi wakizingatie ili kuhandle maumivu yao, kwa sababu mwisho wa siku yana faida?
Concentrate kwenye mafanikio.
How? Na niko katika pressure bro.
Sasa unakuwaje kwenye pressure wakati una vitu vya kutekea, vitu serious vya kutekea, money to take care, business to take care, family to take care, success to take care. Una mafanikio ya kulinda, kwa nini uhangaike na vitu vidogo vidogo?
All right.
Hapo ndo watu wengi wanapokosea. Mungu amekujalia, kwa sababu binadamu huwezi kukosa changamoto.
Okay.
Lakini sasa kama baraka na changamoto, baraka zinazidi changamoto, why you concentrate kwenye changamoto ndogo ndogo? Why you concentrate kwenye nani, kwenye changamoto ndogo ndogo? Leo niko somewhere na kunywa coffee na ambassadors na nini, alafu nikatike steam kwa sababu mtu kaandika kitu kwenye mtandao kwamba sijapendeza nilivyovaa.
Impossible.
Sasa itakuwaje sasa? Hiyo ni tatizo hilo. Hilo sio hilo ni tatizo lako sasa, sio tatizo lao.
Sio la kwao.
Kuna line yako moja unasema umetoka kwenye kizazi bila kiki. Kiki ni kitu ambacho haukipendelei mkubwa, kwa namna ambavyo nimekuwa nikikusikia ukisound, lakini wadogo zako wanaishi humo. Nimetoka kwenye kizazi bila kiki.
Nimetoka kwenye kizazi cha muziki bila kiki. Ni ukweli.
Bila cha muziki bila kiki.
Ni kweli wakati wetu muziki nasikia saa hizi bwana, wewe fanya tu ndo kiki. Ukiona kitu hii nini, naambia hiyo kiki, ukiona hivyo unajua kuna muziki, kuna single inakuja. Sasa sisi hayo mambo kwetu hayakuwepo. That's a reality kwamba sisi tulikuwa na muziki.
Yeah.
Yeah.
Na ina mazingira hayo ambayo ndo vijana wengi wanategemea sasa hivi, yana athari gani kwenye muziki? Kwa maana ya muziki, tukiuzungumzia pure muziki, tunaimba au tuna rap.
Mziki umekuwa, tulichokijenga kimekuwa, mbinu tulizokuwa tunatumia sisi sio mbinu zitakazotumika na kizazi hiki. Kwa hiyo maybe kizazi hiki kina wao hiyo style inawasaidia kupush biashara yao. Sasa hii mimi naniwia ngumu ku criticize sana kwa sababu in the end of the day tulivyoupigania muziki tulitaka ulete chakula mezani.
Pesa. Yeah.
Watu waondoke kwenye kukaba, waje wakabane na lyrics huko. Kwa hiyo kama wana develop kwa njia yao na wanapata chakula, sometimes you'll be all right, it's okay. Kama naona kuna mapungufu, naenda studio kufanya ngoma mimi ambayo nataka isound ambayo mimi nataka kwamba bana mimi ngoma nazotaka ziwe hivi.
Vitu vinyoke.
Sinaenda studio na sound nani na rekodi bwana.
Una record.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu dude industry imekuwa, muziki umekuwa, lazima vitazaliwa vi element tofauti tofauti, vi style tofauti tofauti, vi tabia tofauti tofauti na vitu kama hivyo.
All right.
Yeah.
If you don't know me, don't talk about me. Ni maneno yako hayo. Wengi wanaishi nayo. Yaani kama unijui usinizungumzie.
Yeah.
Nini ulikiona? Hupendi wanaokuzungumzia wasio wanakujua, like hupendi mtu anayekuzungumzia.
Kunijua sio tu kwamba eti lazima tumeonana au vipi. Kabla hujasema kitu, hujatoa opinion, do research. Yeah, do research kwanza, huyu mtu nataka kutoa opinion katika hiki ni nani, ana weight gani, na vitu kama hivyo. Know me ndio utoe opinion.
Nini kilikukuta mpaka
Kwa sababu pengine katika hiyo process maybe you will love me kama hujani criticize. Kwa hiyo why go negative bila kutoa chance ya kukuta labda kuna positive zangu ambazo hata wewe unaweza ukazitumia kujifunza, kwa kuzingatia fact kwamba kwanza jiulize kwamba umeanza kunisikia lini
Yeah.
Muda.
na mpaka leo niko hapa kwa sababu gani?
Do a research.
Yeah.
Nini ulikiona mpaka ukaamua kutoa hiyo statement? Yaani uliona kitu gani? Uliona watu wanakuzungumzia sana na kila wanachokuzungumzia unaona kabisa hawa hawanijui.
No, na mziki uko hivi, mziki sio kila kitu kitanihusu mimi moja kwa moja.
Yeah.
Vingine unaweza ukaviona kwenye jamii tu, jamii inavyo treat watu, lakini kwa sababu aina yangu ya mziki mimi ni kama movie, na movie lazima iwe na character, main character. Kwa hiyo kwenye mziki mwingi wangu mimi ndio najiweka front kama character.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Mkubwa
Kwa lakini message zingine zinakuwa zimetokana na experience za watu wengine.
Alright. Hivi ushai kumblock mtu kwenye Instagram account yako ama social handles yako yoyote ile, maybe X, wapi?
Of course.
Nini ambacho kinakupelekea? Yaani wewe mtu akifanya nini unampa block?
Mimi na block watu ambao sioni jina, sioni picha, naona tu sijui, yani hamna jina halisi, yani Ni andika chochote lakini be somebody tangible ambaye ni mtu pengine naweza nikakufafanulia hicho, pengine hicho unachokisema ukijui naweza nikakufafanulia.
Okay.
Lakini sasa kama wewe jina lako ni namba namba tu umeweka namba namba pale au sijui nini nini, unaelewa sio?
User.
Kwa hiyo I block you.
Umeblock wengi bila shaka. Maana kuna mtu wachache.
Sio wengi sana, sio wengi sana. Kuna hiyo time, hakuna hiyo time.
Kuna mtu time ni chache. Sema tu ukikuta mtu ambaye hana jina vizuri una block. Kuna mtu katuma SMS kwa namba yetu ya studio kaandika Fabie, kwanza salute kwa Sugu leo.
Yeah.
Umetisha sana kupiga hiyo ngoma ya Hayakuwa Mapenzi kwenye top 5 zangu za mapenzi rap ipo hiyo ngoma. Lakini naomba niombee kwa Sugu ani unblock IG. Yeye ana jina aliweka kumbe na itakuwa poa sana mkipiga wanachotaka ya Sugu.
Anaitwa nani?
Anaitwa ed.montano Montana underscore.
Sasa kwa nini akusema aliblokiwa kwa nini?
Hakuna Mtanzania anaitwa Montana.
Idi Montana.
It's all right, it's all right. Sijui what happened. Pengine saa nyingine nilikuwa tu niko nachezea chezea mambo hapo, nisha usiku mnene nikakliki kwa bahati mbaya, au nilikuwa na block mtu na yeye akapita. I don't know, I don't know.
Akapita kwenye blog kwenye mazungumzo yetu hapa JR na Sugu mmegusia mambo ya ukaribu na wa Sugu na wasanii wenzake kama kina Afande Sele na nini, lakini pia Sugu amekuwa karibu na Lady Jaydee.
Sana.
Kuna picha ambayo aliposti yuko Prof, yuko Lady Jaydee, wewe pia.
Sana.
Jide ni mtu ambaye wanasema sio mrahisi sana, yani kuwa karibu na watu na nini, yani ni mtu ambaye yuko na rules zake na anazifuata. Nyinyi mliweza vipi kukaa kuclick kama hivyo na mtu kama Jide?
Sina expectations zozote kwa rafiki. Just love. Kwa hiyo kama una too much expectations kwa mtu au una expectations fulani ambazo unaenda afu huzikuti, hata kudisappoint. Lakini mimi na Jide, everything is out of love, kama brother, kama sister, inabaki hivyo. Yeah.
That's cool. Uki-expect vitu ndo maumivu yanakuja. Too much expectation ndo zinazoumiza.
Yeah.
Kumbe mtu mnaweza mkaa tu karibu, eh?
Ibaki kama inabaki kama upendo tu. Yaani unamkubali kwamba mimi namkubali Jongwe, ishie hapo. Na eti mkubwa wa kazi, niambie, kuna nini Dudubaya anasema bwana unamkunjia sana Bongo Flava Hanas bana, umpi nafasi mwanao.
Dudu ana nani sana bwana, ana speed sana.
Speed gani mkubwa, mkunjulie mdogo wako yule?
Ana shida. Sisi tumeshasema kwenye Bongo Flava Hanas, kila mtu ambaye anastahili na ana vigezo atapanda. Lakini sasa Bongo Flava Hanas ni maartist wanne kwa mwaka.
Kwa mwaka ye.
Kwa hiyo you can tell. Kwa hiyo na sio, yani sio lazima uwe wewe sasa. Lakini ninachojua mimi inshallah kwa program hii tulivyoiweka ni kwamba kila mtu lazima atapanda wakati wake utakapofika na vigezo vikiwepo. Tunahitaji catalog ambayo itamwezesha mtu kupanda jukwani na bendi kwa masaa yasiyopungua mawili, dakika 120.
Okay.
That's international level. Sababu tulishasema kwamba Bongo Flava Hanas tunataka tu set standard ya concerts za kimataifa kwa sababu hatuna hiyo standard Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka Tanzania kuwe na event ambayo hata wageni wakija wakisikia kwamba kuna event fulani, wakienda pale, kama alitoka juzi Uingereza akaona concert fulani ya magita rock and roll, basi akija hapa akute hata robo yake, hata nusu yake ya ile quality. Hicho ndio kitu tunachokipambania. Kwa hiyo kuna standard, kuna vigezo, uwe na catalog ya angalau ya dakika 120, masaa mawili, uwe fiti kuperform, sio mara umesahau mistari, mara umefanya nini.
Okay.
Of course ya kusahau mistari tunayatibu kwa sababu ukishateuliwa tunakuwa na karibu mwezi mzima na wewe kufanya rehearsals, studio na nini, na ndio maana unaona katika wasanii wote waliopanda katika miaka 4 iliyopita hakuna hata mmoja unaweza ukanyanyuka hapa ukasema alizingua show.
Oh yeah.
Kila mtu alifanya jukumu lake noma, na kila show iliyokuja, iliyokuwepo na iliyofuata, viwango vya performance vimezidi kuongezeka.
Vilikuwa poa.
Kwa hiyo kama ulimsikia somewhere au alikuuliza wewe au ulikoje wewe, mwambie don't worry Dudu, time yako itafika.
Kasema.
Kila mtu ana time yake.
Alright.
Sawa, tuko na Jongwe Sugu, lakini taarifa za msingi pia tupeane. Oya, tarehe 4 mwezi wa 8 2026 kupitia East Africa TV kutoka kuna kipindi cha mjadala ambapo tutaangazia ipi ni suluhu ya sintofahamu za maandamano.
Sawa.
Kama unavyojua kumekuwa na matishio ya maandamano kwa nyakati kadhaa hapa nchini toka yale ya Disemba 9 2025 na mengine ya 7/7 2026, japo haya yenyewe hayakujiri, lakini ilileta matukio fulani hivi ambayo yalisababisha watu kufunga biashara zao, hofu na watu kuacha kutoka nje na vitu kama hivyo hapo. Sasa swali linakuja, tunatokaje kwenye hizi sintofahamu za maandamano? Kwanza ataendelea mpaka lini? Nani anatakiwa kuwajibika kwenye hili? Fuatilia kipindi hiki Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 8 2026 ambapo mwandaaji na mtangazaji pia wa kipindi Samson Charles ataangazia sauti za wananchi na wachambuzi zinasemaje. So usisahau mjadala ni tarehe 4 Jumanne Agosti 2026 kupitia East Africa TV pekee kuanzia saa 3 kamili usiku. Sio mwisho wa hukosi kupata suluhu na kupata maoni ya wananchi na wataalamu wa mambo kama haya. Unasemaje Jeyara?
Kabisa.
Ina make sense?
Of course. Hivi mkubwa, ni mziki umekulipa au mitikasi zako? Kunayo time nikikaa binafsi naangalia, najua kabisa Jongwe he is rich. Lakini sasa Jongwe mbona kama ana mambo mengi? Katika hivi vitu ni nini kimekufanya umekuwa pale, una hela, una kila kitu?
Ni sawa sana kumuuliza daktari kwamba shule ya msingi na sekondari na high school na chuo kipi kimekufanya uwe daktari? Ni vyote.
Ni vyote.
Ni vyote. Elimu yote, yani umetoka shule ya msingi, umeenda sekondari, ukasema mimi nataka ili niwe daktari inabidi nisome sijui PCB whatever.
Yeah.
Ukachagua ukaenda huko ukasoma, ukatoka hapo ukaenda high school ukasoma, ukatoka hapo ukaenda chuo kikuu ukasoma, ndio ukawa daktari.
Kwenye hiyo package ambayo imemfanya mziki ndo msingi.
Kwa hiyo mziki ndio msingi. Mziki ndio msingi kwa sababu mziki ndio umefungua contact zote. Mziki ndio umetengeneza CV ambayo ilinipeleka mimi duniani mapema sana, kabla hata ya ubunge, kabla hata ya siasa. Yeah, kwa hiyo you can tell that.
Kwenye hiyo package ya kuchukua mziki, kuchukua na akili nyingine ukaongeza, Jongwe, hilo ni eneo ambalo watu wengi sana tunashindwa. Yaani watu wengi sana wameshindwa kutumia vipawa vyao kufanya vitu vingine. Nataka utuambie how unaweza ukaihandle hiyo. Yaani kuna mtu tu anaweza kusema, mimi napenda kulima lakini sasa naendaje shambani mimi star? Mimi napenda kufanya kitu lakini yani kuna sehemu moja inamzidi nguvu sehemu nyingine, especially sehemu ya muziki inazidi sana nguvu eneo la ujasiriamali, kitu ambacho kinapelekea watu wengi muda unaenda na wanashindwa kuachieve vitu vingi. We umewezaje na unamshauri nini mtu ambaye anayekusikiliza sasa hivi anatamani siku moja awe na nafasi kama yako kwenye jamii na kwenye muziki?
Ni kujitambua, ni kujitambua na kutambua thamani ya kitu ulicho nacho na una manuva vipi kwenda nacho mbele. Mziki umekupa umaarufu. Kila mtu anajua kwamba wanamziki labda ni wahuni. Waonyeshe watu kwamba wewe sio muhuni, wewe ni tofauti. Watakaa na wewe mezani na mtazungumza biashara tofauti na mziki. Mtazungumza viwanda, mtazungumza real estate, mtazungumza vitu tofauti tofauti kabisa baada ya kujenga trust.
Baada ya kujenga trust.
Yeah. Fanya watu wa kuamini.
Sawa. Speaking of wasanii ni wahuni, kuna vitu vinaendelea sasa hivi, maneno mengi yanaendelea sasa hivi, na moja ya kauli ambayo imezua taharuki ni ya mdogo wako Nuhu Mziwanda. Ametoa kama ushauri akamwambia wasanii, tunaomba mkienda mikoani msiwe mnaokota okota sana bebes. Na amelisema hilo akiwa anadai kwamba wasanii wengi sana wana maradhi, wanaugua maradhi ya zinaa, ambapo ni kisonono, gonorea na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yeye Nuhu Mziwanda amesema hivyo. Nataka wewe uzungumze kwa sababu nawe umepita kwa mbali, umegusia hapo. Hili lina ukweli kwa asilimia ngapi?
Kwani uhuni mimi wanamuziki ni wahuni, sio uhuni, sio ngono.
Okay.
Uhuni sio ngono, huo ni umalaya.
Huo ni umalaya, sio uhuni.
Wewe mwanamume mwanamke. Uhuni ni tabia zingine za.
Okay. Kwenye kubadilisha mindset za wazazi wenu kipindi hicho na jamii inayozunguka kutoka kwenye muziki kuwa uhuni na muziki kuwa biashara. Mapambano yako yapo kwa sababu ulikuwepo kipindi hiyo. Natamani kujua mliweza vipi kubadilisha akili za wazazi na jamii kwamba muziki sio uhuni, ili sasa vijana ambao wanaona sasa hivi waone vile ambavyo mlipambana.
That's very simple. Na Na ningependa nitumie hii moment kujibu swali. Kuna debate nyingi sana, nani mkongwe, nani alianzisha nini, nani alianzisha nini. Lakini siku moja nisikia ni Jmo nadhani au nani alijibu vizuri sana. Alisema kwamba no, sio Jmo, Terry Fanani.
Terry Fanani, Fanani wa uhakika.
Alisema ni ngumu kusema nani wa kwanza kwa sababu wakati wewe unafanya Temeke, mwingine anafanya Kiwalani. Wakati wewe unafanya, kwa hiyo rekodi zinaanza kwa nani alifanya nini. Ndio tunasema okay, Saleh Jabri ndio wa kwanza kutuletea album. Sijui WWA wakatuletea album, Kwanza Unit wakatuletea album. What Sugu ni nani? Position yangu mimi ni kwamba niliplay part muhimu sana kugeuza huu mziki kuwa biashara kwa kitu kidogo tu, kudai malipo.
Yeah.
Wakati kila mtu alikuwa anafikiria it's fun, kwamba tunaenda tunachana tunashangiliwa tunaondoka nyumbani tunarudi kwa miguu. Mimi siku moja tena napenda kutoa story. Siku moja tumeenda kwenye concert. Zamani walikuwa wanaandaa concert za mashule. Kumbuka wakati ule huyu Zura Yunus, huyu saizi katibu wa wizara, naibu katibu wa wizara, akiwa shule alikuwa anaandaa maconcert, na katika maconcert ambayo alikuwa yanafana ni maconcert ya Zura Yunus.
Okay.
Yeah, of course. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa ameandaa moja wapo ya concert zake pale Empire. Kulikuwa na ukumbi unaitwa Empire Cinema. Sasa hivi pale kuna jengo gani?
Mambo yanabadilika.
City imechange. Kwa hiyo kwenye ile concert mimi nikacheki mle ndani nikaona hapa watu wakosekani watu 300 hapa 400. Kiingilio bei gani buku? Ila 400 isio. Kwa hiyo hivi sound inalipwa shilingi ngapi? Sound inalipwa wakati ule labda mtu anakuambia 60,000, 80,000. Okay, kwa hapa kuna 300,000 hapa. Sasa hivi tumeperform watu wangapi hapa? Hapa tumeperform watu kama 10. Hivi tungegawa hata hapa 10 10.